Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji na msikilizaji, karibu sana. Hii ni Promover TV na hiki ni kipindi maalum sana kizuri ambacho hautakiwi kukosa kusikia hii taarifa, ni muhimu sana. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari za uzima?
Mungu ni mwema sana.
Heri ya mwaka mpya wa 2026.
2026 tunambariki Mungu sana.
Ndio.
Ametuvusha kwa ushindi mpya.
Amina, amina. Haya, nimefurahi kwamba tumekutana tena katika mwaka huu mpya, lakini najua tukikutana huwa kuna jambo bila shaka.
Naam. Ya.
Naamini pia hili ni jambo kubwa siku ya leo. Hebu msalimie mtazamaji na msikilizaji hapo, alafu tuwaeleze hili jambo ni lipi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji na msikilizaji mzuri wa Promover TV.
Amina. Amina.
Ninakusalimu sana katika jina zuri la Yesu Kristo Bwana wetu. Ni rafiki yako mwinjilisti na mchungaji Amieli Yaredi Danieli Katekela. Ni muda mrefu sana hatukuweza kutazama tena tukaonana sura hapa Promover TV, lakini mawasiliano pia yakawa changamoto kwa muda mrefu, yapata sasa miezi 8 karibia. Lakini Bwana ni mwema aliye yote katika yote. Sasa 2026 tumerudi tena.
Amina, amina. Safi. Tumerudi tena, ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu mchungaji Amiel Katekela anaeleza hapo. Mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, director, upande wa picha, sauti zinakaa vizuri, yeye ni Eric Audax. Sasa kama ambavyo nimekuambia, tukikutana hapa huwa kuna jambo zuri, na umesikia mtumishi anasema tunarudi tena. Kuna wale ambao wamekuwa mkiuliza kwa muda mrefu, hatumsikia, tumuone mtumishi wa Mungu yuko wapi? Huyu hapa tumekutana naye leo, na hapa sasa kukutana huku kuna taarifa nzuri sana kwamba tuna resume, tunarudisha ile mikutano, zile ziara za mtumishi wa Mungu mchungaji Katekela ambazo zilikuwa zimepita muda mrefu hivi hatujasikia, hatujamuona. Sasa zinarudi katika mwaka huu mpya wa 2026. Na je, tunaanzia wapi katika mwaka huu 2026, mtumishi wa Mungu?
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ni kweli mtumishi wa Mungu Jacktan umezungumza, hatukurudi tena Promover kwa muda mrefu. Niyapata sasa miezi 8 Katekela bila kuhudumu na Promover wala kusikika kwenye media yoyote. Kuna wimbo ambao rafiki yetu dada yetu Bahati Bukuku aliimba kwenye ile album gani ile anaimba nimesamehewa dhambi lakini sio majaribu. Kuna point moja na Rimaki alisema hivi, kuna wakati wa Goliati kulitukana jina la Bwana Mungu wa majeshi.
Jina la Bwana.
Ule wakati ni mgumu sana kwa wana wa Israeli. Lakini akazungumza pointi ambayo ni ya ushindi. Anasema ashukuriwe Mungu kwamba kuna wakati wa Daudi kukikata kichwa cha Goliati. Huo wakati ndio kanisa la Mungu tunaungoja.
Naam, naam, naam.
Tunashukuru Mungu, tumekuwa na ukimya mkubwa sana, hasa mimi, kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi cha Goliati kulitukana jina la Bwana Mungu wa majeshi. Ulikuwa ni wakati mgumu sana kwa wana wa Mungu na hata kwangu pia, lakini ashukuriwe Mungu wa majeshi asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno ya adui zetu. Kwa wakati wa Bwana Mungu ametusaidia na sasa injili inaendelea mbele.
Amina.
Nimekuja kwako mpendwa mtazamaji kwa mambo mawili tu hapa pamoja na ndugu yangu Jacktan, kwamba ile mikutano ya injili, semina za injili, mwendelezo wa vipindi vya ushuhuda na maombi, huduma, mawasiliano kuanzia leo tarehe 24 Januari 2026 tumerudi rasmi.
Naam.
Kwa hiyo ukinipigia simu Mchungaji Katekela, kuanzia leo ninapatikana namba zote na niko online.
Kwenye Facebook, WhatsApp na mitandao yote. Kuanzia leo Bwana amefungua na amelipa. Magembe Moses Magembe aliimba ule wimbo, nimefutiwa deni sidaiwi tena. Kwa hiyo niko huru. Wale wote waliokuwa na maswali, mbona tunampigia simu apokei, mbona tunampigia simu haipatikani, mbona tunampigia simu inatumika, ni kwa sababu nilikuwa kwenye kipindi kigumu na kibaya ambacho ni cha Goliati, kulitukana jina la Bwana Mungu wa majeshi. Lakini sasa Bwana Mungu ametusaidia.
Amen.
Amemaliza yote na tumerudi rasmi kwenye huduma kuanzia leo. Kwa hiyo nipigie, ninapatikana kuanzia leo.
Sawa sawa.
Asante sana. Lakini pia tunaanza rasmi huduma ya Injili. Mimi ninaendelea na masomo, lakini niliagana na Mungu nikasema mwaka huu shetani ataisoma namba, tutalipiza. Na sasa tumeanza kulipiza. Tunazo ziara za Injili nyingi sana. Mikutano tumeweka kwenye ratiba zetu mpaka sasa imefika mikutano 33. Lakini mikutano ya nje ya nchi tunayo mikutano 17. Lakini mikutano ya ndani inaendelea kuongezeka. Lakini Bwana ni mwema. Pamoja na hayo, niko chuoni, chuo cha Biblia cha Central Bible College, na ninaendelea na masomo. Lakini Mungu atatupa nafasi ya kuyahenda yote kwa ajili ya utukufu wake. Na napenda nikwambie jambo moja kwamba tuna habari njema ya kwamba tunazindua mkutano wa Injili utakaofanyika nje ya nchi.
Okay, tunaanzia nje ya nchi.
Tunaanzia nje. Yesu alisema tuanzie Yerusalemu, lakini sisi tunaanzia Samaria.
Sawa.
Samaria yetu itakuwa ni Mozambique au Msumbiji. Tunakwenda nchini Msumbiji na tutakuwa na mkutano pale, na ambao ule mkutano hatuendi peke yetu. Kama unavyofahamu huduma ya Katekela, mimi siwezi kufanya chochote peke yangu, tunategemeana na wewe. Mimi Mungu amenijalia neema ya utayari kwa umri wa kijana, lakini Mungu ameniambatanisha na wewe, tumtumikie roho za watu zinazonyang'anywa na kunyanyaswa na shetani zirejeshwe kwenye usamani na ushindi wao. Kwa hiyo tunakwenda wote, na ziara hiyo tutaianza ni mwezi wa pili mwanzoni.
Yaani hii Februari inakuja.
Yani hii kuanzia mwezi tarehe za mwanzoni kuendelea hapo katikati, nafikiri kuna mambo tuyaweke sawa, alafu tutarejea kutoa taarifa kamili ya tarehe.
Sawa. Okay.
Lakini ratiba yangu mimi nimeipendekeza sana, tunaanza mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo itakuwa mwezi wa pili, wiki hizi za mwanzo kabisa ndipo ambapo tunaelekea Msumbiji.
Ndio.
Mozambique wao wanaita hivyo.
Mozambique.
Oh, safi.
Yes.
Itakuwa ni wapi?
Majina ya Mozambique ni changamoto. Ila mimi ninachofahamu kule ni Mueda,
Cabo Delgado.
Cabo Delgado ya Mueda, Msumbiji.
Mueda.
Yes.
Sawa. Watu huko wanafahamu sana na tuna watazamaji na wafuatiliaji wengi huko. Na bahati nzuri ni kwamba wanafahamu Kiswahili vizuri sana maeneo hayo.
Yeah.
Huko Mueda wanazungumza vizuri Kiswahili.
Okay.
Kwa hiyo tutakuwa huko. Kwa hiyo watu wa Mueda, Cabo Delgado, Pemba, hata Maputo kule mnaweza mkaja na maeneo mengine mengi, mjiandae kwa sababu hii ni taarifa nzuri kabisa. Tunakuja huko kwa ajili ya huduma ambayo itafanyika huko ni mwezi wa pili. Huu mwezi wa pili tutakuja kutoa taarifa ya tarehe ni lini, lakini leo tunashindwa kutoa tarehe kwa sababu kuna vitu ambavyo vinatukwamisha hapa, likiwemo pia swala zima la kutufikisha na masuala kama hayo.
Yeah. Yeah, na ni kweli tumewasiliana na wale watumishi wa Mungu kule Mueda, wamejiandaa kutupokea.
Sawa.
Wamejiandaa kutupokea kwa sababu ile ilikuwa ni shauku yangu ya kumshukuru Mungu kwa kunisaidia kuingia katika mwaka huu 2026.
Sawa.
Lakini kama shauku yangu, niliangalia dayari yangu hapa, ina mikutano mingi ambayo mwaka jana nilitamani kuifanya, lakini nimehubiri mikutano 18 tu kati ya mikutano 56.
Na ilikuwa kwa sababu ya vita kubwa ambayo shetani alinisakama sana. Lakini nikamwekea Mungu nadhiri, nitahubiri mwaka huu hata kama niko chuoni. Mungu atanipa nafasi hata kwa siku chache hizo ambazo nitazipata za likizo, nitakwenda. Lakini pia wale watumishi wa Mungu kule Mozambique wakaungana nasi wakasema wamejiandaa kutupokea na kutuhudumia, lakini sisi tutajitahidi tuweze kupata namna ya kufika pale. Lakini hapo sasa ndipo nilipo na ombi kwako mtumishi wa Mungu. Natamani kuhubiri Injili bila kuchoka, lakini niko chuo cha Biblia na ndugu zangu Promover hawa rafiki zangu nao tunapitia kipindi kigumu kiuchumi, sio kidogo.
Kweli.
Tumetoka kwenye gereza la adui. Mungu ametunusuru roho ya mauti iliyotaka kutumaliza.
Nadhani kuna siku tutatoa ushuhuda.
Tutatoa ushuhuda, Bwana ametutendea mambo makuu.
Ni kweli.
Lakini ikiwa ndo tunaanza kujitafuta tutaishije, Bwana ametutuma tena tuendelee kumtumikia. Sasa maisha yetu yako nyuma, ila kazi ya Mungu iko mbele. Naomba nikuombe mtumishi wa Mungu, ungana nasi kwa sadaka, kwa mchango, kwa fedha, ili tuweze kufika pale. Na nilikuwa najaribu kuongea na mchungaji kuhusu namna ya kufika. Tuliambiwa kuna basi ya kutoka Dar es Salaam inayofika Msumbiji, lakini pia kuna ndege inayotoka Dar es Salaam inafika Msumbiji moja kwa moja. Na kwa timu yetu jinsi tunavyokwenda, kwa nauli peke yake kwenda na kurudi haipungui chini ya milioni 1 kabisa na kama 200,000 hivi au 300,000 mpaka 500,000. Maana yake hiyo najumlisha na nauli, gharama za migration na usumbufu wa wale askari, chakula cha njiani na huduma pale na mpaka kurudi.
Hiyo ni kwa basi, si ndio?
Hiyo ni basi, ni basi peke yake.
Maana pale kuna basi, kuna maji na kuna anga.
Tukitumia maji, maji kwa kweli katika jina la Yesu Kristo atunusuru. Ile safari ya Kongo ilini affect. Unajua tuna Roho Mtakatifu lakini mioyo yetu ya kibinadamu inaogopa.
Sawa sawa.
Tulivyonusurika kwenda mbinguni kwenye ile safari ya kwenda Kongo Baraka, niliogopa sana, bora kutumia ndege au kutumia basi. Kwa hiyo kwa kuwa njia zote zipo, hiyo njia ya maji tuiache kabisa, tusiisemee hapa, ila tunasemea njia mbili, ya anga na njia ya basi.
Sawa.
Kwa hiyo kwa njia ya anga sijajua vizuri, nafikiri tutakaporejea kutoa maelekezo ya ushuhuda na mwendelezo, tutatoa maelezo kutoka kwenye mamlaka ya anga, ratiba zimekaaje. Lakini kinachohitajika
Na inategemea pia kulingana na uwezo sasa, uwezo yeah, utakaopatikana.
uwezo utakao kuwa nao, ndio. Yaani nasema hivi kwa sababu namna ya kwenda Msumbiji, ile gharama inatuhusu sisi.
Yeah, ni kweli tumelipa.
Wale watumishi wamegharamia kutupokea na kuufadhili mkutano huo. Ya, kwa hiyo ninaomba mtumishi wa Mungu tutie moyo na tutie nguvu ya namna ya kufika. Najua hatuendi peke yetu. Tunapokwenda na fedha yako tunahubiri pamoja na wewe, na Bwana Mungu aliyetuchagua aende pamoja na wewe akakujibu mahitaji yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amina. Na mimi nasema hii ni nafasi nzuri sana hasa Mozambiki, kwa sababu kwa watazamaji wengi ambao mnafuatilia mkiwa kule, kati ya maeneo ambayo kama mtumishi alivyosema hapa kwamba tuna shauku ya kufika huko ni Mozambiki, kwa sababu ni moja kati ya maeneo hapa Afrika, yani tukizungumzia nje ya Tanzania, ambao wamekuwa wakifuatilia sana Promover TV, wamekuwa wakifuatilia sana pia mtumishi Amiel Katekela, na wamekuwa wana hamu na shauku sana kuweza kupata mkutano wa Injili.
Yeah.
Wamekuwa wakiuliza sana, ni lini mtakuja, ni lini mtakuja? Sasa hatimaye hiyo lini imefika, mwezi wa pili hii.
Amen.
Kwa hiyo mkae tayari, naamini kabisa kwamba mtalipokea hili kwa uzuri na mko tayari pia kwa ajili ya kuweza kutushika mkono ili kuwezesha hili jambo likamilike.
Na tunayo mataifa ambayo mpaka sasa nina mialiko yao, Sijasahau pale Zambia.
Mhm, mhm, mhm. Kweli.
Zambia na wao wamesha ni invite sana, na hata mwaka jana tulikuwa twende, bahati mbaya tukaishia Tunduma pale kwa Askofu Karinga. Lakini Mungu akipenda mwaka huu kwenye likizo zile tutafika.
Sawa.
Lakini ndugu zetu wa Kenya, Nairobi ni nyumbani, tuna kanisa tayari pale, hatujawasahau, na ofisi ya Promover tunayo pale.
Yeah, kabisa. Na ofisi yetu iko pale.
Kwa hiyo bado tutarudi mara mbili kabisa mwaka huu. Lakini pia Burundi, Kongo, ndugu zetu tunawapenda. Bado tuna mikutano mitatu Uganda.
Okay.
Uganda mwezi huu wa 3, kwenye likizo ile tuna mkutano, pamoja na mwezi wa 6 tuna mkutano, na mwezi wa 11 tuna mkutano.
Mhm.
Kwa hiyo mwaka huu tuna mikutano 17 ya nje ya nchi.
Na Malawi vipi? Kuna deni kule wanaulizia.
Malawi tuna mkutano mmoja mwezi wa 8 ya kule kambi ya Dzaleka.
Aha. Sawa sawa.
Ndiyo.
Sawa sawa. Na ile ambayo nadhani utaizungumzia kwa upana, lakini kuna mtu ameuliza hapa, niliona comment tu juzi hapa kama sio jana, akiwa anauliza Australia vipi? Mlitueleza mnakuja, imefikia wapi? Kuna ile ziara yetu ya Australia, USA na Canada.
Ziara ya kwenda Australia, Canada na Amerika tulikuwa tuende tangu mwaka juzi, lakini vita ya adui ilikuwa kubwa. Sababu zilizoponza tusiende ilikuwa eneo moja, maeneo mawili. Eneo la kwanza hasa kwa nchi ya Canada na Amerika, tulikuwa na watu wengi wafuatiliaji wetu mliotaka tuje, lakini hatukumpata main host ambaye angetuhost pale aonyeshe kwamba yeye atatupokea kama kanisa.
Kama wale wa Msumbiji.
Ehe. Kwa hiyo tulikuwa tuna member ila hatuna ile group leader. Kwa hiyo tunachokiomba hata sasa kwa changamoto ya kumkosa group leader, tulikosa visa. Alikuja kupata baba mmoja tu kupatikana, alikuwa anaitwa Pastor Andre, Bishop Andre. Yule akapatikana, lakini muda alio tu invite ulikuwa kuna vurugu zile za Amerika zilizokuwa zinahusu uchaguzi na kampeni za kina Trump. Kwa hiyo tukaambiwa ni ngumu sana kupata visa kwa wakati ule. Kwa lile swala la Amerika na Canada likawa limekuwa gumu kwa namna hiyo, lakini tunamshukuru Mungu mwaka huu mambo hayo yatakuwa safi, na tunaomba watu mlioko huko nchi za Amerika, Canada, Australia, tengenezeni group, kama ni kanisa, kama ni kundi, awepo group leader ambaye atakuwa na huduma ili atu invite kwa barua inayohusu ile huduma ya kutupokea, iwe ni rahisi sisi kupata visa pale ubalozi. Lakini changamoto ya pili iliyotufanya tushindwe wakati ule, kwa kweli visa ilitushinda. Nakumbuka tumetumia pesa nyingi ili kupata visa, tumetumia pesa nyingi zaidi ya milioni 6 zimepotea, lakini hatukupata visa.
Yeah, kweli.
Ilikuwa usumbufu mgumu, lakini hii ni kwa sababu shetani alitunyang'anya watu wa karibu waliokuwa wanataka kutusaidia pale visa. Lakini tunaamini Bwana atatutengenezea njia katika eneo hilo pia, mambo yatakwenda vizuri.
Naam. Mambo yatakuwa vizuri. Tunaamini mwaka huu mambo yatakuwa vizuri.
Mwaka huu tutafika Amerika, tutafika Canada na tutafika Australia.
Yeah.
Kwenye mabara makubwa ya nje ya nchi tutakuwa na ziara hizo tatu, lakini mwakani ndio tutaenda Belgium. Tuna mwaliko mwingine ni huku wapi, Uholanzi. Tuna mwaliko na wapi, kuna sehemu nyingine kwenye kijiji, mitaa ya Waislamu huko, mitaa ya Waislamu kuna kundi liko Katari.
Kuna Qatar ama
Qatar kuna Sheikh Omar Abubakari alimpata Yesu hapa Tanzania na anaishi Katari sasa hivi, anataka twende. Na mimi niko tayari, hata kuchinjwa niko tayari kwa ajili ya Injili. Kwa hiyo tuombe Mungu atatupa neema na tutafika kila sehemu dunia yote.
Sawa, naona mambo yatakuwa mengi na ratiba na ya mialiko nje naona iko mingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo suala la ziara hizo tutakuja kukueleza kwa kina wakati mwingine, lakini leo Tumalizie tu hapa kwenye hii ziara ya kuelekea Msumbiji na unaweza ukasema Mozambique. Kwa hiyo tumesema watu watuunge mkono hapa katika fedha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ni muhimu tutaje namba ya simu ambayo itakuwa rahisi watu waweze kutuma michango yao hapo kwa ajili ya kuweza kusaidia katika swala zima la pesa. Na pesa hii ndio itatuwezesha kuhusu swala zima la safari, lakini pia tutakupatia mrejesho tukishapata hii fedha, itatuambia tutakuwa na safari aina gani na ni lini hasa na ni tarehe ngapi na vitu kama hivyo. Nadhani taje namba tu za simu hapa.
Tunazo namba mbili tu za Promover. Moja ni ya Kenya Safaricom M-Pesa, lakini nyingine ni ya Tanzania, na namba ya Tanzania ni 0766 29 43 35, alama ya kujumlisha 255 766 29 43 35, +255 766 29 43 35. Another number +254 113 844 735. Registration number ni Jacktan Arbogasti Msafiri, yaani alama ya kujumlisha 254 113 844 735 na alama ya kujumlisha 255 766 294 335. Tunatumia namba hizi kwa ajili ya kuepuka changamoto za kimtandao na usumbufu wa mimi nimetuma sijaona jina langu, lakini tuna namba hizi. Kwa wale watu mlioko Kenya, tumieni namba hii ya Kenya, na wale mlioko Tanzania, tumieni namba hii ya Tanzania. Mungu wa mbinguni awabariki. Kuna ile namba yangu ya Safaricom ya Kenya, usiipigie wala kuitumia fedha kwa sababu ilidukuliwa na matapeli na wakaiba pesa zote zilizokuwa mle, na baada ya kuwa tumefuatilia fuatilia kwenye mamlaka za mawasiliano kule Kenya, ikagundulika statement yake imeshapotea na kufutika. Kwa hiyo ile namba wakatuambia hata ilishaenda, kuna mtu mwingine anatumia. Kwa hiyo walichotusaidia Safaricom ni kuifunga. Kwa hiyo ukiitumia pesa zinapotea. Nitakutajia baadaye namba nyingine ambayo Bwana alinisaidia kuipata ya Safaricom.
Amina.
Kwa wale mnaonipigia wa Kenya kupitia Safaricom, nafikiri nitawapa namba kwenye siku ijayo.
Ni sawa.
Yeah.
Nadhani pia kama una namna nyingine ya kutuma ama unataka namba nyingine, unataka, hebu tumia hizi namba. Hizi namba pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Kwa hiyo kama utakwama kwa namna yoyote ama unataka namba nyingine huko Tanzania, unataka mtandao mwingine ama huko nje unataka namna nyingine, tuwasiliane tu kupitia hizo nambari. Ukishazipata hizo, mawasiliano yakianzia hapo, tutakupatia na hizo namba nyingine. Nadhani tumemaliza, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Neno la mwisho tu hapo.
Nikutakie ibada nzuri kesho. Na nikukumbushe kesho tutakuwa live Promover TV kuanzia saa 4 kamili asubuhi na mpaka saa 7, lakini pia saa 10 tutakuwa na kipindi kizuri cha maswali na majibu. Yeah, karibu sana na Bwana Mungu akubariki. Amen.
Amina, amina. Anaposema kesho anamaanisha tarehe 25
ya siku ya Jumapili
wa kwanza mwaka 2026 Jumapili.
na sita, ndio
Kwa kutakuwa na ibada live hapa Promover TV, lakini pia kipindi cha maswali na majibu jioni. Mbarikiwe sana. Mimi ni Jacktan Msafiri,
Mchungaji Katekela,
na Eric Audax yuko nyuma ya kamera. Asante sana.
Amen.
Amen.
Promover TV, a home of testimonies.